Andalia taarifa kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo taarifa tulioipa kipaumbele ya mgomo unaoendelea kwa sasa wa walimu na vile vile wahudumu wa hospitali pia wameanza wao katika kaunti kadhaa humu nchini. Moja kwa moja mtazamaji, basi tuanze na vidokezo.
Let nobody would wink the public, reduce this talk to mere cheap propaganda tool.
Vyama vya walimu vya KUPPET na KNUT wailaumu serikali kwa kujaribu kusambaratisha juhudi za mgomo unaoendelea. Tumekuwa taifa la migomo. Wafanyikazi wa sekta ya afya nao walemaza juhudi za matibabu katika kaunti za Machakos na Murang'a. Magari yanayotumia ving'ora kinyume cha sheria yaonywa kuwa chuma chao kimotoni. Na michezoni, afisa wa shirikisho la soka duniani Ashford Mamelodi yupo nchini kutafuta uwiano kati ya FKF na KPL. Mtazamaji, karibu kwa taarifa kamili. Wahudumu wa afya kutoka kaunti ya Machakos wamelemaza huduma zote katika hospitali za umma sehemu hiyo baada ya kuanzisha mgomo wao hapo jana. Inasemekana kuwa watoto wanne kutoka hospitali ya Machakos tayari wamefariki kwa kukosa matibabu. Kulingana na wahudumu hao wa afya, japo mshahara wao uliongezwa, ile ahadi ya nyongeza ya marupurupu bado haijatimizwa. Saida Swaleh na taarifa hiyo.
Nje ya hospitali ya Level 5 katika kaunti ya Machakos, wagonjwa walisubiri kwa hamu, wengi wakiwa wamedhoofika, lakini walikuwa na matumaini tele kwamba watapokea huduma za matibabu, lakini hali haikuwa hivyo.
Lete mtoto wangu akiwa mgonjwa, hata mimi tukakuta tumefika hapa saa 2 asubuhi, tukakuta mlango imefungwa ya hospitali na watu wameketi hapo nje karibu watu 10.
Kuna madai kwamba kuna watoto wanne ambao wamefariki baada ya wahudumu wa afya kutoka kaunti hiyo kuanzisha mgomo rasmi siku ya Jumapili, huku kukiwa hakuna hata dalili ya mhudumu wa afya katika hospitali hii. Wakongwe waliolazwa hospitalini humu hawakuwa na budi ili kusubiri yeyote atakayetokea na kuwahudumia. Utata baina ya wahudumu wa afya na wasimamizi katika Wizara ya Afya ya kaunti ya Machakos umetajwa kuwa na athari kubwa zaidi katika sekta ya afya.
Kutoka jana hatujaona daktari yoyote. Mtoto wangu ako na kidonda na hakuna vile, na tunaambiwa tuende nyumbani. Sasa nikienda nyumbani hata sijui nitamsaidia aje.
Leo ningeenda theater na saa hii imeahirishwa sababu hakuna madaktari.
Juhudi za kumtafuta waziri wa afya ziligonga mwamba.
Solidarity.
Huku hayo yakijiri, wahudumu wa afya kutoka kaunti ya Murang'a waliandamana humu jijini hadi katika jumba la hazina ya malipo ya uzeeni. Kulingana nao, waliitaka serikali ya kati kuwapa majukumu mapya, huku kaunti yao ikifutilia mbali uhusiano baina yao.
They can devolve the service, but they cannot devolve the service, I mean, the profession. And because we are here with our experience, we want to say that the Ministry of Labor, the Ministry of Health, and the government of the day to get us and send us where they need the services.
Saida Swaleh, KTN Leo.
Naam, inaonekana tunakuwa taifa la migomo. Kwingineko, maafisa wa miungano miwili ya walimu ya KNUT na KUPPET wamejitokeza na kupinga walichokitaja propaganda inayoendeshwa na serikali kuhusu mgomo wao. Wakizungumza mapema mchana wa leo, wakuu wa miungano hiyo wamesema kuwa serikali kupitia msemaji katika ikulu ya Rais Manoah Esipisu inaendelea kutumia mbinu finyu ili kuharibia uaminifu kati ya wasimamizi wa miungano ya vyama vya walimu pamoja na walimu wao. Hata hivyo, KNUT na KUPPET wanasema kuwa mgomo wa walimu bado upo na utaendelea hadi pale matakwa yao yatakapozingatiwa.
Mwenyekiti wa KUPPET Akelo Misori amesema kuwa kamwe uhusiano kati ya walimu na miungano inayotetea haki zao Haitasambaratishwa kufuatia propaganda zinazoendelezwa na baadhi ya wanasiasa. KNUT na KUPPET wanasema kuwa wamepata barua iliyolenga kueneza propaganda dhidi yao.
Let nobody would wink the public, reduce this talk to mere cheap propaganda.
Those ideas should not be fed on the public by malicious individuals in government. What we are fighting for is for the good of society.
Kufuatia matamshi ya kiongozi walio wengi bungeni Aden Duale kutaka miungano hiyo kusitisha mgomo na kutaka elimu kufanyia ugatuzi, KUPPET na KNUT wameghadhabishwa na matamshi yake na kusema kuwa iwapo serikali itajaribu kwa njia yoyote kuleta sheria za kugatua elimu, watahakikisha kuwa sheria hizo zimeangushwa kupitia kura ya maoni.
When two snakes are fighting and they spot a common enemy, they leave their fight and attack that enemy. Kenya National Union of Teachers and KUPPET are the two strongest trade unions within the education sector in Kenya.
That is another issue that we are discussing, the hardship allowance. If you devolve it, and there are some regions in this country where people do not like even teaching, where will they have their children going to school?
Time immemorial, people have been misusing us by dividing us, calling KUPPET here, calling KNUT here, and cheating them.
Ingawa barua hiyo ya propaganda haijabainika iwapo imetoka kwa ikulu ya rais, swala la mgomo wa walimu limezua hisia mbalimbali miongoni mwa viongozi wa upinzani na wale serikalini. Muungano wa CORD unaunga mkono mgomo wa walimu na ule wa Jubilee wakipinga mgomo huo vikali. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery amewaamuru maafisa wa polisi kuwakamata madereva wanaotumia ving'ora kwenye magari yao wanapokuwa barabarani bila ya ruhusa ya kufanya hivyo. Kulingana na kanuni za trafiki ama barabarani, magari ambayo yaliyoruhusiwa ni yale ya msafara wa rais pamoja na naibu wake pamoja na ambulansi za wagonjwa wanapokuwa wakikimbiza hospitali ama wakikimbizwa hospitali, bila kusahau magari ya zimamoto. Hussein Mohamed anatueleza zaidi.
Aghlabu katika barabara za humu nchini ni sauti ambazo hunoga, ima king'ora katika ambulensi au misafara ya maafisa wakuu serikalini wakiwemo watu mashuhuri. Lakini sasa waziri wa usalama wa ndani Joseph Nkaissery ameamuru kukamatwa kwa magari ambayo yanatumia king'ora pasi na sheria. Kulingana na sheria za trafiki, magari ya rais, naibu wake pamoja na magari ya polisi, ambulensi na yale ya zimamoto ndiyo magari maalum yanayopaswa kuwa na king'ora. Nkaissery aidha alitoa onyo kwa magari ya umma ambayo yanatumia king'ora na maafisa wakuu kama vile maseneta, magavana na hata wabunge. Si mara ya kwanza kwa kauli hii kutolewa. Mwaka wa 2005 aliyekuwa kamishna wa polisi Hussein Ali alitoa amri hiyo, lakini ikapuuzwa baadaye. Magari yanayotumiwa kuwasafirisha maiti pia yametajwa kuwa hayapaswi kuwa na king'ora. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.
Na mtazamaji, basi kwenye swali la kauli yako leo tunakuuliza swali kuambatana na taarifa hiyo kwamba amri hiyo imetolewa na serikali kwa wote ambao wanaotumia ving'ora kimakosa. Ndio maana kwenye swali la kauli yako leo tunakuuliza mtazamaji, unadhani kuna watu mashuhuri ambao wanaotumia ving'ora kimakosa? Mtazamaji, unadhani kuna watu mashuhuri ambao wanaotumia ving'ora kimakosa? Kushiriki ni rahisi mtazamaji, 22155 ndio nambari yetu ya ujumbe mfupi. Ukianza na neno ndio au la, ufuatilize na maelezo mafupi tu, utume kwa nambari 22155. Vile vile unaweza kutupata kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter @AliManzu na vile vile @KTN Leo, ambako wengi tu wanaendelea ama tunaendelea kuwasiliana nao kwa sasa. Tukiendelea na taarifa nyingine ni kwamba shughuli katika mji wa Bomet mapema asubuhi ya leo zilitatizwa kwa muda kufuatia maandamano ya makundi mawili ambao yanayokosoana kisiasa. Kisa na maana ni madai ya baadhi ya wabunge wanaomsuta gavana wa Bomet Isaac Ruto kwa madai ya uongozi mbaya, huku gavana Ruto akisema ni njama za serikali kuu kujaribu kumhangaisha. John Juma na ripoti zaidi.
Ilikuwa pata shika na miguuni ponye hata kwa waheshimiwa mjini Bomet mapema leo kufuatia vuta nikuvute za kisiasa kati ya kundi la waandamanaji lililoongozwa na wabunge Ronald Tonui na Bernard Bett dhidi ya gavana Isaac Ruto na wafuasi wake. Mtu mmoja akajeruhiwa na kukimbizwa hospitali ya Tenwek kwa matibabu. Maandamano hayo yakilenga kumshutumu gavana Ruto kwa madai ya uongozi mbaya wa kaunti unaojumuisha ufisadi, kuidhinisha sheria zinazokandamiza wakazi wa Bomet na kuhusisha visivyo jina la naibu rais William Ruto kwenye siasa za kaunti, madai ambayo gavana Ruto anayapinga.
Mambo ya furugu tunakataa, iwe inatoka kwa mbunge, iwe inatoka kwa makamu wa rais, iwe inatoka kwa yoyote, hatutaki hiyo upuzi hapa Bomet.
Ruto ambaye baadaye alihutubia wafuasi wake alidai maandamano hayo yalipangwa kisiri kwenye afisi moja kuu ya serikali ya taifa kusudi kutatiza serikali yake na kutumia maandamano hayo kupenyeza nia yao kwenye kaunti ya Bomet.
This was a resolution of a meeting they held on 22nd of December at Sugoi in Eldoret North, that they are going to try their best to disrupt activities in the county, especially Bomet.
Uswahiba wa kisiasa kati ya Isaac Ruto ambaye pia ni mwenyekiti wa baraza la magavana na naibu rais William Ruto umekuwa ukiyumbayumba, Isaac akiunga mkono kura ya maoni kushinikiza kaunti kupewa pesa zaidi, kinyume na msimamo wa serikali ya Jubilee.
Oger ole chama kora ng'otun. Ati URP ni yao. Kwani chama ni kitu gani?
Vuta nikuvute hizo zilizotanda Bomet kwa saa kadhaa zilitatiza huduma muhimu, mfano usafiri na uchukuzi, huku biashara nyingi zikifungwa. Hata hivyo, wabunge wanaomkosoa Isaac Ruto wanamtaka mkurugenzi wa mashtaka kumchunguza Ruto kuhusu madai dhidi yake. John Juma, KTN.
Mtazamaji, kutoka kaunti ya Bomet tuelekee katika kaunti ya Kilifi ambako ardhi inayohifadhi turathi za kale kutoka kwa jamii ya Waswahili iliyoko maeneo ya Mtwapa mkabala na ufuo wa bahari sasa inakumbwa na madai ya kunyakuliwa. Maafisa wa makavazi wa Kenya tawi la Pwani wamepinga hatua za mwekezaji mmoja wa kibinafsi kuivamia ardhi hiyo na kuanzisha ujenzi huku akikata miti iliyohifadhiwa kwa karne na karne bila idhini ya makavazi. Maafisa hao wameapa kuwasilisha kesi mahakamani ili kusimamisha mradi wowote kwenye ardhi hiyo. John Juma anarudi tena na ripoti hiyo.
Ambao kwamba section ile ambayo kwamba
Makumbusho na turathi za Waswahili iliyopo Mtwapa maarufu kama Mtwapa Ruins ipo kwenye ardhi yenye upana wa ekari 10 katika eneo la Mtwapa, kaunti ya Kilifi. Inahifadhi mahame ya Waswahili walioishi humu takriban miaka 3000 iliyopita.
ujenzi wa Kiswahili uliofanyika hapa ni katika ujenzi wa mwanzo kushinda majenzi ya sehemu nyingine katika pwani ya mashariki ya Kenya.
Makaburi ya kale, miti yenye umri wa zaidi ya miaka 300 pamoja na baadhi ya wanyama mwitu wasiopatikana kwingine ila hapa ni baadhi tu ya vitu adimu vinavyohifadhiwa humu, ndiposa ikawa turathi muhimu na milki ya makavazi ya kitaifa tangu mwaka 1992 ilipopokelewa kutoka kwa marehemu Bi Moza Al-Mtwafi.
Kuna magofu mengi, magofu ambayo kwamba yako wazi wazi, na katika sehemu hii ambayo kwamba imechukuliwa na hawa wavamizi,
Athman Hussein ambaye ni mratibu wa shughuli za makavazi eneo la Pwani asema mambo yameenda kombo.
kuna watu wamevamia sehemu hii kutoka usiku, wakakata miti pamoja, wakafukua na mashimo.
Mwekezaji wa kibinafsi ameanza mradi wa ujenzi ndani ya makumbusho bila idhini kutoka kwao, hali inayoharibu turathi zinazohifadhiwa.
Sehemu yoyote ambayo kwamba ina turathi katika nchi hii haiwezi kuwa developed mpaka National Museums of Kenya ifanye archaeological impact assessment. Na kwa bahati mbaya hakuja kuwa na archaeological impact assessment, na pia hata hiyo environmental impact assessment ilipofanywa hatukushirikishwa, wala watu wa sehemu hii pia hawakushirikishwa.
Jinsi ekari 2 ya ardhi hiyo ilivyokabidhiwa mwekezaji huyo wa kibinafsi ni giza totoro. Shirika moja la serikali ya taifa, serikali ya kaunti ya Kilifi pamoja na mwekezaji mwenyewe wakielekezewa lawama kuhusika.
Tunataka ku question ni nani aliotoa authority ya kuweza kuapprove hii environmental impact assessment ya hapa mahali.
bila kuweza kuwashirikisha National Museums of Kenya ama wanaokaa sehemu hii.
Maafisa wa makavazi wakiapa kuelekea mahakamani kusimamisha mradi huo, wanatoa ushauri kwa wawekezaji kuheshimu ardhi za makumbusho na turathi za taifa. John Juma, KTN.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno punja. Punja ni neno linalotumika kutoa maana ya kuhadaa au kutoa kitu kidogo kuliko inavyostahili. Mfano katika sentensi, Swale alimpunja Juma alipompa mayai mawili ilhali alikuwa na mayai 10.
Ni KTN.
Naam, karibu tena mtazamaji, ikiwa ni siku ya kwanza ya wiki, yani siku ya Jumatatu, moja kwa moja tuangazie namna soko la hisa lilivyofunga biashara yake mapema jioni hii.
Jina langu ni Masi Kandie nikiwa Eldoret na hii ni KTN.
Naam, karibu tena mtazamaji, moja kwa moja kwenye meza ya KTN Leo michezo. Shirikisho la soka ulimwenguni FIFA limetuma maafisa wake wawili ambao ni Ashford Mamelodi ambaye ni afisa mwakilishi wa kanda hii na Robert Nemana kutafuta uwiano kati ya shirikisho la soka nchini FKF na Kenya Premier League yani KPL kuhusiana na uwezekano wa kuwepo kwa timu 18 katika msimu huu. Shirikisho la soka nchini na ligi kuu wamekuwa na wakati mgumu, huku uhusiano wao kuathiri pakubwa kutokana na wazo la kuongeza timu za ligi kuu kutoka 16 zilizopo sasa hadi 18, huku KPL wakishikilia kidete kwamba hawapo tayari kuongeza timu mbili za ligi kuu. Maafisa hawa walikutana na FKF asubuhi ya leo kisha baadaye kuandaa kikao cha faragha na KPL jioni huku wakitafuta uwiano. Duru zimeeleza KTN kwamba wawakilishi hawa na maafisa hawa watakutana na SuperSport hapo kesho, halikadhalika wa ligi kuu kabla ya kutoa kauli yao siku ya Jumatano. Na mtazamaji, mwisho wa taarifa hizo za sport, lakini salio la vasi hapa linatuarifu kwamba kuna taarifa kutoka kaunti ya Garissa ambako kati ya wanafunzi 340 waliomaliza masomo ya shule za msingi mwaka jana katika kaunti hiyo ni wasichana 90 pekee ambao walibahatika kuwa miongoni mwa waliohitimu. Hatua hiyo imewafanya viongozi wa eneo hilo kukaa chini na kuandaa mkutano maalum wa kujadili nafasi ya mtoto wa kike ambaye wengi huishilizia kuozwa tu, yani kufanyiwa harusi punde tu wanapokosa kujiunga na shule za upili na kuendelea na masomo yao. Mwanahabari Hamza Yusuf na taarifa hiyo kutoka sehemu ya Modogashe, ndio kutoka kaunti ya Garissa.
We will not want to see such a scenario that happened in Balambala, Jarjara. A young lady was raped, at the same time mutilated, at the same time killed, and then she was buried.
Dhulma dhidi ya watoto wa kike ni swala ambalo hujadiliwa kila uchao katika eneo hili la kaskazini mashariki mwa Kenya. Wengi wa wakazi hapa, hasa wale kutoka jamii ya Wasomali, Wanaitikadi kwamba mtoto wa kike ni pambo tu la nyumba, ndiposa sio jambo geni kuwaona wavulana wakiwa na haki zaidi kuliko wasichana. Garissa ni baadhi za kaunti zilizoathirika na dhuluma hizi. Watoto wengi wa kike hawapelekwi shule na badala yake huozwa mapema au kutumwa kuchunga mbuzi.
They are given to an old man, like a lady who is 20 years or 15 years old is just married to a 70-year man, of which she can't cope up with the mzee. Now she will just try her own means and mechanisms, at least to defend herself, or she will just run away.
My appeal to the parents, kindly please take these girls to the schools. We will not allow any girl to be mutilated by a man.
Visa vya ubakaji hususan kwa wale wanaochunga mifugo vimekuwa vikiongezeka pakubwa, hasa katika mji wa Wajir, Garissa na Mandera. Kwenye hafla ya kuwalipia karo wanafunzi wasiojiweza, mbunge wa Lagdera Mohamed Shidia alisema enzi za kuwanyanyasa watoto wa kike imepitwa na wakati.
If you educate a girl, she will take care of your children. She will take care of the parents. She will take care of the community.
Pindi msichana anaponajisiwa huwa ni fadheha kubwa kujitoa hadharani na kuelezea masaibu hayo, na badala yake kesi hizi huamuliwa kichini chini. Mikutano ya mara kwa mara huandaliwa katika eneo hili ili kuweza kupata suluhu kwa matatizo kama haya, huku wazee wakitumia mikutano kama hii kudai fidia kwa waathiriwa wa visa vya ubakaji.
Na inamalizwa kikienyeji, na mwenye amerape naye anakuambia wametoroka, na hiyo story naye inaisha hivyo.
We want to see doctors from Garissa County, the entire county, and all we want to say is what a man can do, a woman can do better than that.
Aidha, Shidia aliahidi kwamba atawalipia karo yeyote aliye tayari kumwelimisha mtoto wa kike, huku takriban shilingi milioni 16 zikitolewa kutoka hazina CDF ili kufaidi wanafunzi kutoka familia maskini. Hamza Yusuf, KTN Leo, Modogashe, Garissa.
Mtazamaji, kutamatisha taarifa za KTN leo, tulikuuliza lile swali la kauli yako. Nadhani kuna watu mashuhuri ambao wanaotumia vibaya, yani vile ving'ora ama kimakosa wanapokuwa barabarani. 75% ya Wakenya wanasema ndio, 25% wanasema la, na wengi wanaosema ndio, kwanza kuna baadhi wanawataja mpaka wabunge na hata magavana ambao wamekuwa katika hali hiyo. Ni kweli kabisa kuna watu ambao hutumia ving'ora kwa njia mbaya sana. Asante sana Tabitha kutoka sehemu ya Nakuru. Carol naye anasema akiwa Mombasa, anasema ni kweli kabisa, hapa tumeyaona. Natafuta mmoja wa la hapa lakini simpati, ila tu kauli zingine kuhusiana na taarifa zetu mbalimbali. Ndio hata wengine huchukua fursa hiyo kusafirisha dawa za kulevya. Asante sana Irungu kutoka sehemu za Gitwamba Saboti ambaye anatukamilishia taarifa za KTN leo. Asante sana kwa kauli zenu ambazo mmezituma. Shukrani kwa kutazama taarifa za KTN leo. Mimi naitwa Ali Manzu, kwa niaba ya wenzangu basi tunawatakia jioni njema. Kwa heri.